Karibu sana ndugu mtazamaji wa MBC TV popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Siku ya leo ndugu mtazamaji wa MBC TV tumetembelea soko ambalo ni ndogo zaidi la Maison Escale ambalo linapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi katika mji wa Baraka. Mimi ni Bernard Monepelelo, ukitaka kuniita Bernard utakuwa bado hujakosea. Nyuma ya kamera ni Daniel Pro anayesababisha nipate kuonekana mbele zenu. Na mbele yangu hapa gisi unavyoona niko naye mama ambaye si mara ya kwanza kuonekana kwenye TV yetu, ni mara ya pili sasa hivi. Tunakuja tumuhoji tena kufuatana na mambo ambayo yanaendelea kuonekana katika soko hili la Maison Escale. Atuambie uchuuzi unaendeleaje, ni kitu gani kinaendelea kutokea na matatizo gani yanaendelea kutokea. Basi ambatana nasi kupitia video hii ndugu mtazamaji wa MBC TV. Mama jambo.
Jambo.
Habari yako?
Mzuri.
Ni mzima?
Mzima kabisa.
Mara ya pili kwenye TV yetu tena hii. Labda unajisikiaje kila muda unakuta unaongea kwenye TV yetu?
Mimi nasikia maendeleo kabisa katika TV hii. Manake naona baraka inakuwa mjini kabisa, maana hivi vitu vikukwaka katika baraka yetu hatukuwa tunafanya hivi. Lakini hapa tunakuwa tuko sokoni, tunafika watu wanafika, wanatuojioji vitu vizuri vizuri, afu hapo hivyo tunafurahi sana. Na tena leo hivi wanafika kabisa.
Haina shida, unaweza tu kuuzisha, haina shida. Ndugu mtazamaji, jinsi unavyoona tupo kwa sokoni na anaendelea kuuza mikeke yake hapo ya kukauka. Unajua tupo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni katika mji wa Baraka, tarafa la Fizi. Hatuwezi tukamkatisha zaidi sana kuuzisha, maana ndo kazi ambayo imemweka hapa. Kwa hiyo wewe endelea tu kuangalia video hii mwanzo mwisho, na tutasikia mengi kutoka kwake, ni kitu gani kinaendelea na kitu gani ambacho kitaendelea. Ndugu mtazamaji wetu, jinsi unavyoona ni kuwekaweka tu mikeke kwenye mfuko pale, na tutajua kama hiyo mikeke inauza bei gani, itakuwa ni poa zaidi. Lakini mama, tungetaka tujue mikeke hivi umeuza bei gani?
Kwa siku hizi mikeke imewezekana mikeke 6 4,000.
Mikeke 6 4,000.
Mikeke 6 4,000. Sisi tukifika msoko wa Maison Escale tunatia mikeke 6 5,000.
Mikeke 6 5,000.
5,000 kabisa. Alafu siku mbili hizi tunaingia jera kabisa, maana mboga mbichi na tuingililia, afu hapo hivyo tunaingia jera kabisa. Lakini siku zilizopita tulikuwa na raha sana, maana tulikuwa tunauza mikeke 6 au 6 na kipande, nasi tunauzisha 5 5,000 au 6 tena 5,000. Hapo tulikuwa tunapata kabisa. Lakini siku hizi tunaingia jera,
Yaani mnaanguka, ukisema jela yani mnapotea.
Tunapotea kabisa.
Na hivi hii hapa mbona kama vile haijakauka sawa, ndo wanahitaji hii mikeke?
Hii mkeke ya namna hii njoo wanayoita moto mbili.
Moto mbili, sio moto moja tena?
Moto mbili au moto moja, hayo yote ni ngali pamoja tu.
Aha.
Ukiita moto mbili, moto moja, hayo yote ni sawa tu.
Haya.
Haijakosea kabisa.
Lakini ndugu mtazamaji, uliona tulikuwa chini na tumesimama ni kwa sababu mama anaendelea kuuzisha mikeke yake. Kama gisi unavyoona hiyo ni mikeke ndugu mtazamaji. Hivi ni soko la mtu binafsi au ni soko ambalo limetengenezwa tu na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hii soko ya Maison Escale ni soko ya mtu binafsi. Ni baba mmoja anayependa maendeleo katika mji wa Baraka, akajitoa parsele yake akatia soko kama na hii. Au ni soko mzuri sana kabisa, ni soko mama hii soko hii. Inatulinda sana pamoja na watoto wetu, watoto wanasoma. Tunakula ni humo humo, hatuna shamba wala baba wala mama kitu, tunakula humo humo. Hapo hapo hivyo kabisa tunashukuru na hii soko ya baba, Mungu amjalie sana.
Lakini mama, acha sisi tuseme hatuna mengi, tumesikia mikeke gisi inavyouzikana, gisi unavyouza mikeke, lakini una neno gani ya kuongea kwenye MBC TV?
Mambo kama ya radio hii mimi naifurahia sana.
Ningependa uangalie kule kwa yule jamaa ambaye anatukushuti kule, upate kuonekana vizuri.
Maana soko hii nani mbele mchi wa Baraka tulikuwa kwa nyuma sana. Vitu kama na hivi vya kizungu kizungu vilikuwa bado havijaingia katika mji huu. Lakini leo tunakuwa tuko sokoni, tunakuwa tunaojojiwa vitu vingine vya maendeleo. Mimi naona ni vizuri sana zaidi kabisa. Ni vitu vya kuendelesha mgini. Tunafurahi sana, tunashukuru sana, mchana mwema.
Mtazamaji wetu MBC TV, hatutochoka leo, bado tunaendelea kuwa ndani ya soko ya Maison Escale, ni ndani ya tarafa la Fizi kwenye mji wa Baraka. Hapa gisi unavyosikia ni 2000 2000, basi utajiuliza 2000 2000 ya nini? Ni kwa sababu ya ndagaa mbichi gisi unavyoona hapa. Mzee vipi?
Leo ni hatari babu.
Ni hatari naona kabisa.
Hatari, asubuhi tumeanza bei 50,000 90, lakini kwa leo tunanunua bumba 15, 20, 28, zimeshuka bei.
Imeshuka bei.
Imeshuka bei, hapa ni afadhali. Yaani ringi leo zimezama kuzama kabisa.
Yaani ndagaa muda wote zinakufa au?
Yaani muda wote paka jioni. Yaani bangali wanapakua maringi, watu waende tu baharini waende wakachukue dagaa.
Hivi ukisema demil demile, hizi zote demile au vipi?
Ni fungo moja tu.
Fungo moja demile.
Moja demile.
Labda lakini tukiangalia mpaka sasa hivi ndagaa mbichi zinakufa, tunajua kwamba ni asubuhi, mchana, zaidi sana ni asubuhi ndo tunajua ndagaa zinakufa, lakini mpaka sasa hivi zinakufa. Ni majira ya aina gani ambayo inaendelea kuonekana mpaka ndagaa zinakufa mida hii?
Mida kama hii zimefuatana, dagaa zimekufa nyingi sana asubuhi. Yaani zinafikishaga paka hadi jioni. Hazina muda paka hadi hivi ziwani zipo. Tuko nakuja kuuza tena tunarudi mara nne, mara nne. Yaani dagaa zipo paka hadi hivi ziwani zipo.
Wanakutikisa huko labda. Yeah. Ndugu mtazamaji, jinsi unavyoona nakwambia ndagaa zimefika mpaka sasa hivi zinakufa, bado ni mchana huko kwetu, ndagaa zinaendelea kufa. Sasa hivi ni faida gani ambayo unakwenda kuipata? Je, unafikiria kwamba kwa mtereko huu utapata faida kubwa kweli?
Angalau ipo babu, angalau ipo kabisa. Angalau ipo kabisa. Hata upate 2000 bora kwanza mboga zimeshuka bei na sisi tunashukuru.
Na hivi na kufatana na familia, ni hii kazi ndo inaendelea kukuza familia yako?
Yaani kazi yangu ndo kawaida kabisa, watoto wanasoma juu ya kazi yangu, siwezi nikaiacha kabisa. Na naemeliza wengine wakina mama waje tu watufate mwai kazi, kazi yetu ni nzuri tu.
Wakina mama pia, hata na wakina baba pia.
Hata wakina baba pia, tunaona mimi peke yangu sokoni, naona huzuni sana.
Unaona huzuni,
Lakini wakina baba wajemilize, waje tu tuungane. Tuendeleze maisha, maisha mazuri babu.
maisha mazuri. Lakini hiyo kugusagusa nani, kugusagusa wengine wakigusa shombo sana wanaogopa, siwezi nikagusa shombo nini, vitu kama hivyo.
Naona ule anayekimbia kugusa shombo sio muungwana ule. Yaani mwanaume ni kupiganisha maisha. Hata wanawake leo kenda misisi wanachinja ng'ombe wenyewe, wanakatakata na wanauza.
Kweli.
Ni vile. Hii ni kawaida.
Kwa hiyo unaweza kutoa neno gani kwa kina baba ambao bado wanaendelea kuangalia harufu ya shombo?
Mimi wakina baba tu mimi nachapa kazi, waje tu wanifuata mimi, tukue wengi sokoni. Ona gisi ninavyochakaa, lakini wengine wananicheka. Lakini hapa naingiza dili.
Hela zinaingia.
Zinaingia wajui ni hivyo. Lakini wakina baba wanifate, niwaelekeze vizuri.
Pia diaspora sasa hivi watu wa Marekani, Kanada, huko Australia wanakufuata kwenye MBC TV. Unaweza kuambia nini wale ambao wanaendelea kufuata? Maana hivi hawavipati huko, unaweza kuambia nini? Nao wanaweza wakapata hivi vitu vipi huko wanawakula?
Waje tu walete mafriji, wanapakia kwenye friji wanapeleka Kanada. Huku kwetu Kongo hivi mboga ni hatari, waje tu. Tena bei nzuri, bei nafuu.
Nyanya hii.
Bei nyanya kabisa kuogota.
Bwana, ndugu mtazamaji, tupo sokoni. Kwa kadiri jinsi unavyoona ndo tunaachana na mzee, maana yupo kazini anauzisha ndagaa mbichi. Ni mara ya kwanza kabisa mimi mwenzako kwenda kuona mwanaume anauzisha ndagaa mbichi, ni kitu ambacho nakishangaa zaidi. Lakini naona kabisa jinsi anavyoweka mtereko. Lakini mzee, kwa mwisho mwisho naona mkono ndo unapima hivi, unafikiria hizi fungo zitakuwa sawa sawa kweli?
Hizi hapa ni balance kabisa, balance kabisa.
Yaani hapo umepima ni sawa.
Top kabisa, balance sawa sawa kabisa. Hapa hata nikata za 1000 mtu anafurahia tu. Mfuko unajaa vizuri.
Mzee, labda tukuache kwanza kidogo upige kazi, na hongera sana na familia hapo kabisa, unaendelea kuikuza zaidi.
Ndio, familia hapa leo itakuwa kabisa.
Tumetoka kwa baba ambaye amejitolea kuuza ndagaa mbichi na tuna mama mwingine hapa, lakini tutachange kidogo lugha, ndugu yangu, utatusikiliza kwa kile kidogo ambacho unaendelea kukiona. Mama ule vile makole man na monole macha
Byangene tata. Bao bao. Nile machi ane wato mwana.
ya chibene anolonge
Achi isolo cha ndakala wa mbese bino ndakala wa mbese chino suku a efaulu batu bino twaimupata kidogo afadhali twashukuru Mungu.
sasa benu mwaingela mbito byose ndakala cha mbetse longe au ni momona longe chile ndakala cha koma. Sasa mo etabile sasa bivyo cha koma cha chozwenga na chino cha mbetse tuendelea
Tekiendana na byose bilo selo na gisi bibimo ocho ile ocho mwake wakati twakela na yo bibyo. Ela yo ocho mwake wakati twakela na yo bibyo. Kwa hiyo bino ndakala wa mbese yo emo wa manga tolengi ya ndakala wa mbese tugo mango pata kidogo ya bana ilya.
bino ndakala mbese mumulangula chinga
Ndakala wa mbese enu kyanga bino bumba ole twalo wanja na Ibumba imokola mwa mintoba mwa matano. Walo no usuku bino toshimwenda bumba imo 20,000 15 25 30 salona gisi mabumba bili maki wa mapishana.
Na bino yamone kama bila mumupata faida chamanga zaidi.
Afadhali japokuwa tatona pata ya ajabu, lakini tumushukuru Mungu ile tu kidogo eto mupata yoto atelecha wile pela bana masomo bana anje.
Lakini ete bila maombo ya magumu mupata magumu beni ndakala cha mbese chini.
Ndakala cha mbese china osikola chikyo bola. Na china bola bibi okyo balweto lombo matatizo matokyo bana mu ndakala ya mbese.
Ete bila ikone anose imikuba ikuba probleme.
China ebola china esuko andakala wambese ana suko atikyo tolwa sawa sawa na ntola bibi ebe akone ontola uso lakini tashikolete bila bioko biolango la wa ule sawa.
Na bino mumona ntele wete ukiba watele ndakala cha manga bibi umona upata faida bibi.
No pata ila kidogo na tela sana na gisi nabi na langola tata.
Na ichangana na banu mbuka umubalela bile eskele ano achino siomolela bana.
Ano achini na nkyolela obana byangene enda emo ena ba emo watu mulango la yombe yangene na bana toki watu mubalela byangene opata nchu na opata ne enda muna bana bale.
Na ole baacha na bale umaboka no se tabale na achi amu nika ke ano achi tatona eta bibyo bito bibunda bunda bibyo ae tatona basha lakini tete achi ona babula bibi.
Baba mama bale ba mama bamuishi mali chasona. Kwanza bati otose amanga bacho ambapo bangela biashara bya buchuluzi bino bi oma ae wasange machana na bamu obola ne boshina o ma obolu oma ae no ya nobe oli. Alakini ni mo oma ae lakini mopata kidogo lola binile nile nsolo wanda kala wambese te binikyo lango.
Wapendeza ajabu.
Na pendeza longe byangene ye.
Mweko wa acho.
Seba mboka muleka samfra ya lome. Alakini nena bo bana jende shabino shishileke lome ambe. Oso chomba lome. Oso sanga bana bao ola tayari.
Na ole bange balome bamo ema nibo tabana wacha babo achi anjingela nsoo ona babula bi.
Bale ebo bujinga bwa ikyo mwani machana ingela nsoo ti kone ala machana. Ole machana mokone atala mboka na taingela msoo na okyo mama wasangale mama wakone alonge alokela li ajabu. Alakini bachiba mwingela nsoo tatukiona bikyanga bitanda twetwa aya twetwa alonda ye ole balomiana bope. Nile yano najitegemea. Nepine ni mosolo cha ni molonda byana atalumena nyumba tashone ine tata.
Kweli. Betu sasa naona vile bateja bale manga na bamu ochwa to ole kwanza ondele iko cha kwanza hao na achi angene mama.
Byangene tata na kanya.
Ndio. Ndugu mtazamaji wa MBS TV, natumaini bado tunaendelea kuwa ndani ya soko ya Maison Escale, na hapa tumetoka kwenye ndagaa mbichi na tumejielekeza kwenye sehemu ya tomate ambayo ni tomate ya mubichi, ndio wanaitaka kwa Kiswahili ya kwetu. Kwa hiyo tuna mama hapa, tutaenda kuzungumza naye machache mawili kufatana na uchuzi wake wa tomate. Hapa kuna mafuta ya mawese, pia kuna karanga ambayo imepondwa, katika lugha nyingine wanasema chonga, na hivyo hivyo kuna viungo mbalimbali. Ndugu mtazamaji wa MBS TV, labda tuanze hivi. Mama jambo,
Jambo sana.
jitambulishe kwanza kwenye MBS TV.
Jina langu naitwa Mama Mitamba. Jina langu ni Ongwa, lakini batoto wangu ni Mama Mitamba, ndo jina langu.
Labda tungetaka tujue kwanza historia, ulianza lini kuanza kuchuuza hivi vichuuzi ambavyo viko hapa, tomate, chonga, mafuta mawese, mafuta ya oki na vingine mbalimbali hapa?
Kumwanzo nilianzia kuuchuuzi wa kutafuna viazi, manyanya, nani, mihindi vyote, lakini nikaona hata nihamie tu kumatomate, ndo nikahamia kumatomate. Lakini mwezi yenye ilipita tulikuwa tunachuuza mzuri, tunauzisha sawa juu tomate ilikuwa inapanda kidogo, lakini kwa leo na saa hii tunaona sasa tomate inashuka tena sana tena sana, na hivyo tuko tunaomba sana, kuomba kabisa, kuomba.
Lakini wanasema kwamba wakati ndagaa zinakufa au mboga zinakufa sana ndo hivi vitu vinatembea. Kwani na muda huu ni ndagaa zinakufa sana, mikeke inakufa, mikeke tunaiona, samaki hivyo hivyo, nayo haisababishi tomate kutembea kwa haraka.
Sawa, vyote viko sawa sawa, lakini binasababisha ni juu batravailleur bapokee, bafanya kazi, balimu, batu wanatumika makazi yoyote ile inapashwa mwezi ikienea na batravailleur wanapata, ndo bakipokea ile saa vile na ile siku tunaoshaka sana sana sana, lakini balimu ndo ba kwanza kwanza mwezi kumwanzo kumaliza mpaka kufika mwezi ingine na bayapokea, na wengine batravailleur tutauzisha na nini? Na asiye na bandagala niyo ruombo tu juu franga ziko kidogo mubatu. Cha muhimu Kama ni gouvernement ingefanya ima iongezee banani bafanyakazi baba wanapokea, ndio maana sisi tuko tunapata kakurazi ka kuuzisha na kukomalisha watoto. Juu mna tumana tunasomesha watoto, tunakula na tunaishi na tunauza manguo na kupanga manyumba.
Na hivi wanazungumza kwamba kazi hii haiwezi kudumisha familia. Hivi unafikiria kabisa kazi hii ya tomate, chonga, mafuta inawezesha kabisa kulinda familia yako, baba na watoto pia?
Mie kungambo yangu inaweza saidia jamaa yangu, inabakulisha, inawakomalisha na kulipa na kumasomo. Sasa gisi nilisema wafanyakazi wakipokea, sisi tunakuwa pale tuko nguvu na si.
Kwa hiyo neno gani ambayo unaweza kuzungumza kwenye MBS TV? Maana sasa hivi hata Marekani wanakuona, Ulaya wote wanakuona kupitia jambo hili kwa kazi yako ya tomate. Unaweza kuambia nini wale ambao kule, maana wana haja ya kuona hivi na wana haja ya kuendeleza watu wengine, unaweza kuambia nini?
Mie naweza sema ni kushukuru tu, sie wote tusaidiane tu, kila mtu fasi yake kwenye iko tu ndo kwenye mtoto wake anapata ana watoto wake wanakomalia pale. Na cha muhimu ni gouvernement yetu surtout ijikaze kupokeza ba travailleurs, ndio na sisi tunakuwa na nania kidogo ya kujisaidia kulisha batoto.
Ndugu mtazamaji, yamezungumziwa kuwa kinachosumbua zaidi ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni lazima ipokeze wafanyakazi ili wakina mama kama hawa waendelee zaidi kujikuta wamepata kidogo na kipato kidogo kimeingia. Kwa hiyo mama, acha tuseme tunakushukuru kwa muda wako zaidi.
Sawa, merci, na mimi nasikia na nyie pia.
Asante sana.